Naam, Jumanne njema mtazamaji kutoka katikati mwa jiji la Nairobi panaposhuhudiwa manyunyu manyunyu asubuhi ya leo. Karibu kwenye taarifa zetu za leo mashinani, ambapo miongoni mwa taarifa tunazofuatilia ni pamoja na kufikishwa kizimbani kwa gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki kutokana na madai yanayomwandama ya ufisadi baada ya kulala seli ya EACC usiku wa kuamkia leo. Vile vile nitakuwa nakupeleka Nakuru ambapo mwanahabari mwenzangu Alan Ochanda anafuatilia taarifa inayofungamana na kutiwa mbaroni kwa mbunge wa Emurua Dikirr Johanna Ngéno, mtazamaji, kwa madai ya uchochezi. Hayo na mengine mengi ni kwenye taarifa zetu za leo mashinani, ambapo vile vile wanahabari wetu wako katika maeneo mbalimbali ya taifa na nitakuwa naungana nao kukujuza yanayojiri. Karibu, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja tuanze taarifa zetu. Mbunge wa Emurua Dikirr Johanna Ngéno anatarajiwa kushtakiwa kwa makosa ya uchochezi baada ya matamshi yake ya siku ya Jumapili. Ngéno ambaye ni mfuasi wa naibu wa rais Daktari William Ruto alimshutumu Rais Uhuru Kenyatta kwa alichokitaja kama kumkandamiza naibu wake. Ngéno alikamatwa hapo jana jioni na kuzuiliwa Emurua Dikirr kabla ya kusafirishwa hadi Nakuru leo asubuhi. Kwa sasa tuungane na mwanahabari wetu Alan Ochanda anayefuatilia taarifa hii kwa ukaribu, atujuze yanayojiri. Alan Ochanda, je, kwa sasa hali iko vipi kuhusiana na kesi hii nzima?
Naam, Cecilia, kama ulivyotaja tu ni kwamba hapa tulipo ni katika kituo cha polisi cha Central mjini Nakuru, katikati mwa mji wa Nakuru, na hivi ni kwamba yule ambaye ni mbunge wa Emurua Dikirr katika kaunti ya Narok ambaye anajulikana kwa jina kama Johanna Ngéno aliweza kutiwa mbaroni hapo jana mwendo wa saa 10 na kuweza kusafirishwa hadi hapa. Kumbuka kwamba siku ya Jumapili alikuwa ametoa sehemu ambazo wale ambao ni wadadisi au wale wapelelezi wanasema kwamba pengine zinahusiana na uchochezi, kwa sababu kwa kufikia sasa ni madai na hajaweza kushtakiwa, lakini atakuwa akishtakiwa wakati wowote kuanzia sasa. Lakini wamekuwa wakisema hivyo tangia mwendo wa asubuhi, na hivyo wanasema kwamba madai au matamshi aliyoyatoa ni matamshi ya uchochezi, na hivyo wanasema kwamba lazima ashtakiwe kwa makosa hayo. Lakini kumbuka kwamba si yeye peke yake, pia palikuwa na yule ambaye ni mbunge wa Kapseret Oscar Sudi akiyatoa yale matamshi. Lakini pengine ukitazama ni kwamba yule ni wakili wake tu ambaye atakuwa akizungumza nasi hapo baadaye. Lakini kumbuka kwamba waliponena madai matamshi yale, pia palikuwa na madai kwamba ni ndani wa naibu wa rais William Ruto, na hivyo walikuwa wakimsuta wale viongozi wa kisiasa wengine wakimsuta naibu wa rais William Ruto kwa kutoweza kuwadhibiti wale wandani wake ambao wamekuwa wakitoa cheche za maneno ambazo wanasema kwamba ni za uchochezi. Na hivyo ukitazama kwamba hapo jana kupitia mtandao wa Twitter, naibu wa rais William Ruto aliweza kutoa usemi ambao akisema kwamba anawadhibiti tu wale ambao wanatajwa kama wandani wake na kuwataka kuweza kujidhibiti na kuweza kujizuia kutoa zile cheche za kuchochea pengine jamii zinazoishi katika eneo la bonde la Ufa. Lakini ukitazama hivi kwamba pengine utakuwa tu tukiungana na yule ambaye ni wakili wake, ukiweza tu kumuita pengine kwa karibu tafadhali, aweze kutueleza, kwa sababu hapo awali tulikuwa tukizungumza naye akisema kwamba ni madai tu, na anasema kwamba mteja wake hana makosa yote, kwa sababu anasisitiza kuwa hakuwa akilenga au akipania kuweza kuwachochea wale ambao ni wakazi wa eneo hili. Pia kumbuka kwamba alikuwa akitoa madai na matamshi ambayo alikuwa akimtaja Rais Uhuru Kenyatta kama ambaye amekosa kukiongoza chama cha Jubilee, na hivyo kuweza kusababisha yale mawimbi ambayo yamekuwa yakikikumba chama cha Jubilee katika siku za hivi karibuni. Na hivyo anasema kwamba ni Rais Uhuru Kenyatta pengine amekuwa akikiumbisha chama hicho kwa kukosa kukiongoza kwa uthabiti. Na hivyo ukikumbuka kwamba pia naibu wa Rais William Ruto alikuwa amejizuia sana kuweza kuongelea madai haya moja kwa moja, lakini ilipofika hapo jana akaona pengine maji huenda yakazidi unga na kuweza kuwataka wale ambao ni wandani wake kuweza kujizuia. Na hivyo kufikia sasa tutakuwa tukisubiri tu kwa dakika chache au masaa machache kuweza kuona iwapo atakuwa akifikishwa hapa. Na kumbuka kwamba ni kikao cha mahakama huwa kinafanyika hapa katika kituo hiki cha polisi cha Central na ambacho kinapeperushwa moja kwa moja kupitia mtandao wa Zoom, na hivyo tutakuwa tukirejea, kwa sababu kumbuka kwamba majuma mawili yaliyopita yule ambaye ni naibu wa chansela wa chuo kikuu cha Masai Mara Profesa Mary Walingo pia aliwasilishwa katika kikao hichi cha mahakama ambacho kiliweza kupeperushwa moja kwa moja kupitia Zoom, na ambapo yule hakimu alikuwa akikiendesha kupitia akiwa jijini Nairobi. Na hivyo tunasubiri kwamba atakuwa pengine akishtakiwa, lakini wakili wake anasema kwamba kumekuwa pengine na mkono wa giza ambao pengine anasema ni mkono wa kisiasa ambao anasema kwamba ni masaibu yake yanahusiana na pengine kisiasa, na hivyo anasema kwamba pengine atakuwa akishinikiza aweze kushtakiwa Kabla ya kuisha kwa saa 24 ambazo pengine ndio muda unaopewa kikatiba ili aweze kuachiliwa huru, kwa sababu kumbuka kwamba aliweza kutiwa mbaroni hapo jana na saa 10, na kwa hivyo ikifika saa 10 basi saa 24 zitakuwa zimeweza kukamilika, na hivyo anasema kwamba itakuwa pengine ni ombi lake kuwa rai wale ambao wanaongoza shughuli.
Ochanda, pengine tunaposubiri kusikiza kutoka kwa wakili wake atuambie pengine yale yanayomfika mteja wake, hebu tueleze kwa sasa mazingira yako vipi katika kituo hicho cha polisi? Mara nyingi wabunge wanapotiwa mbaroni tunaona kwamba wafuasi wao sugu huwa wanawazingira, wanawafuata kwa karibu, na hususan wakati huu ambapo vile vile kunazo sheria ambazo zinatokana na virusi vya COVID-19. Hali iko vipi kwa jumla?
Na Wakesha, kama ulivyotaja tu ni kwamba mwendo wa asubuhi palikuwa na vikundi vya watu hapa ambapo tunaamini kwamba walikuwa ni wafuasi wake ambao wameweza kusafiri kutoka eneo la Transmara na kuweza kufika hapa, lakini waliweza kutawanywa na maafisa wa polisi ambao walifika hapa, walikuwa wengi sana hapa mwendo wa asubuhi, lakini kufikia sasa uwanja huu ama katika mazingira haya au katika eneo hili la kituo cha polisi cha Central ni askari wachache tu na hakuna vile vikundi ambavyo vilikuwa vimeonekana hapa. Na pia kinyume na awali ambapo mbunge anaposhikwa wale ambao ni wandani wake ambao wapo katika mrengo mmoja huwa wanawasili hapa, hapajaonekana mbunge hata mmoja au wale wawakilishi wa wadi kutoka eneo lile, na kwa hivyo pengine watakuwa wakifika baadaye, kwa sababu tuna taarifa kuwa pengine wale wawakilishi wa wadi kutoka kaunti ya Bomet na Kericho watakuwa wakifika hapa pengine kusimama na yule mbunge ambaye ameweza pengine kushikwa, aliweza kutiwa mbaroni hapo jana, kuweza kusimama naye pengine wakati huu ambapo anapitia dhiki hii. Lakini kumbuka kwamba ni mashtaka ambayo yanamkabili kibinafsi, na kwa hivyo pengine kufikia sasa tunapoenda hewani hakuna yule kiongozi aliyechagulia awe mbunge awe seneta au mwakilishi wa wadi ameweza kufika hapa na kuweza pengine kusimama na Johanna Ngéno ambaye ameweza kutiwa mbaroni. Lakini kwa sababu anaona pengine anaweza pengine kama anajadiliana na wale ambao ni waendesha mashtaka kama kupitia katika njia ya simu, na pengine tutakuwa tukiungana naye baadaye ili aweze kutueleza kwa kina tu wanachotarajia kutokana na kesi hii inayomkabili Johanna Ngéno.
Naam, bila shaka Alan Ochanda, sijui pengine unatuambia kwamba wale wabunge ambao pengine wanazingira ama wabunge wa karibu wa mbunge huyo hawajawasili pale, vile vile wafuasi sugu ni kama walikuwa awali, lakini kwa sasa wameondoka. Na sasa sijui maafisa wa polisi hapo wanashika doria, je, wanakabiliwa na wakati mgumu kufikia sasa?
Na kumbuka kwamba wakati kama huu, hata ukikumbuka kwamba aliweza kutiwa mbaroni katika kaunti ya Transmara na hivyo akaweza sasa kusafirishwa hadi hapa katika kaunti ya Nakuru mjini Nakuru, katikati mwa mji wa Nakuru, ili kuweza kushtakiwa. Pengine kuna maswali ya ni mbona asishtakiwe katika kaunti ya Transmara, mji wa Narok, au zile kaunti ambazo ziko pale karibu kama mji kaunti ya Bomet au Kericho, lakini pengine ni kwa sababu ya ile kuweza pengine kumsongesha mbali na kuweza kumshtaki mbali na wale ambao ni wafuasi wake, kwa sababu kumbuka kwamba amekuwa ametoa cheche za maneno si kwa Rais Uhuru Kenyatta peke yake katika chama cha Jubilee, lakini pia amemsuta yule ambaye ni kamishna wa eneo la bonde la Ufa George Natembeya na waziri wa mazingira Keriako Tobiko, akiwataja kama watu ambao wanachochea pengine uhasama baina ya jamii zinazoishi katika eneo hili la bonde la Ufa. Na kwa hivyo wakesho, ukitazama kwamba pengine wameweza kumleta hapa na kuweza kutawanya yale makundi yasiweze pengine kuleta hapa pengine ile tu ambayo pengine shinikizo kwa wale maafisa wa polisi, kwa sababu kumbuka kwamba kikao hiki kinafanyika katika makao ya polisi hapa katika kituo cha Central, na hivyo pengine watataka wakati ambao hawataki pengine ule mchakato uweze kuvurugwa na yale makundi, iwe ni ya wafuasi au wale ambao ni wandani wao wa kisiasa ambao pia ni viongozi waliochaguliwa. Kwa hivyo wakesho, kufikia sasa eneo hili utulivu upo, na tutakuwa tunataraji pengine watakuwa wakimshtaki kwa muda wote ama pengine saa yoyote katika leo hii ambayo ni siku ya pengine siku ya pili juma hili, watakuwa wakimshtaki hapa na pengine wasiweze kupitisha zile saa 24 ambazo pengine zinaruhusiwa kikatiba.
Naam, bila shaka asante sana Alan Ochanda, tutakuwa tunasubiri kwa karibu kuona yale atakayochipuka. Mtazamaji, kumbuka hii ni mara ya tatu ambapo mbunge huyo anatiwa mbaroni. Mara ya kwanza alitiwa mbaroni mwaka jana, vile vile mwezi Februari mwaka huu akatiwa mbaroni kuhusiana na kile ambacho kilisemekana ni kuandaa mkutano wa BBI katika eneo la Narok pasi na idhini kutoka kwa maafisa wa usalama, na vile vile wakati huu sasa tunaona kwamba ametiwa mbaroni kwa kile ambacho kinasemekana ni madai ya kuchochea, lakini tutakuwa Fuatilia kwa karibu kuona pengine taarifa hii itachukua mkondo upi, manake kumbuka haya yote kiini ni ule msukosuko ambao unazingira chama cha Jubilee. Tusonge mbele sasa, ambapo gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki kwa sasa amefikishwa kwenye mahakama ya kupambana na ufisadi Milimani baada ya mchana mzima wa kuhojiwa hapo jana na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC na hatimaye kulala kwenye seli za makao hayo. Gavana Njuki anakabiliwa na tuhuma za ufisadi kuhusiana na utoaji zabuni ya kima cha shilingi milioni 34.9 ikiwa ni kandarasi ya mradi.